Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema ili kufikika kikamilifu malengo ya serikali ya kuwa na uchumi wa viwanda ni muhimu kuwa na wataalamu na wenye ujuzi wa kazi za uzalishaji ngazi ya kati ambao kwa sasa bado idadi yao haijitoshelezi kufikia malengo hayo kiufasaha. Jamila Omar anaripoti.
Profesa Ndalichako ameyasema hayo mkoani Arusha katika Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela wakati wa uzinduzi rasmi wa mradi wa vituo vya umahiri Tanzania na elimu na ujuzi kwa kazi zenye tija katika uzalishaji, ambapo imeelezwa kuwa bado hakuna uwiano sahihi kati ya wataalamu wenye ujuzi wa juu na wale wenye ujuzi wa kati, jambo ambalo katika uzalishaji mara nyingi huwa ni changamoto.
Kuwa na malighafi, kuwa na viwanda bila kuwa na watu ambao wana ujuzi haiwezi kusaidia kuleta malengo yanayokusudiwa. Tunahitaji kuongeza zaidi watu ambao ni wa ujuzi wa kati na watu ambao wana zile skills au ujuzi, yani kwa maana ya kwamba wanaweza kufanya vitu kwa vitendo.
One of the major constraints, if not the single most important constraint to Tanzania's achievement of its industrialization goals, is the development of its workforce and its human development.
Kwa sisi kama mkoa wa Arusha tunakitegemea sana chuo hiki. Tunategemea tupate mawazo ya namna gani bora zaidi kuhakikisha kwamba sera ya viwanda na maelekezo ya kiongozi wetu mkuu wa nchi yanafuatwa, na mwisho wa siku kama Arusha, kwa sababu tuna chuo kikubwa kama hiki, basi tuwe pia ni mfano kwenye kuelekea Tanzania ya viwanda.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo cha Nelson Mandela Profesa Karoli Njau amesema mradi huo ni daraja muhimu litakalosaidia ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini kupata wataalamu ambao watasaidia utatuzi wa changamoto mbalimbali katika jamii.
Na sisi kama taasisi ya kitafiti kuna umuhimu mkubwa sana wa kupata miradi, kwa sababu shughuli zetu za kitafiti haziwezi kuendelea pasipokuwa na miradi ambayo tunapata, na hii ni miradi inapaswa iwe miradi ya kidunia.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.